Leo wachungaji tunafundisha Wakristo kutumainia vitu vya mikono ya wanadamu, vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, sio maombi. Kanisa ukiliambia omba hata dakika 10 haliwezi kuomba. Mchungaji anabaki pray, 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 pray. Anabeua tu pizza. Pray, pray, pray. Amen. Kamaliza. Ye mwenyewe pulling ya maombi hana. Sikiliza, upako unaanzia madhabahuni. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Kama baba yako wa kiroho sio mwana maombi, na wewe pia utakuwa hivyo hivyo. Sio, unaelewa vizuri? Kanisa la leo limepoteza maombi, na waliosababisha kanisa lipoteze maombi ni sisi wachungaji. Badala ya kufundisha watu kuomba, tunafundisha watu ukitaka kuingia kwenye kisima cha moto tanguliza mguu wa kulia kwanza, alafu atisha wa kushoto, ndio utapata muujiza. Ukitanguliza wa kushoto au utapata muujiza. Tunakalia hapo tu, busu msalaba, sifanyaje. Hivyo ni vitu tu ambavyo vipo, ni sawa mafunuo, lakini kanisa la kweli limejengwa chini juu ya msingi wa maombi. Na hata muujiza unaokuja, unaiona miujiza, lazima uangalie huu muujiza msingi wake ni nini. Msingi wa huu muujiza ni vitu ama msingi wa muujiza ni maombi? Unakuta mtu anakuja na mshukuru Mungu, yale maji, lile jiwe baba uliotoka nalo Israeli nikalirusha likampiga mchawi akaanguka. Linasifiwa jiwe, anasifiwa Kristo Yesu. Sina hukumu juu ya mtumishi wa Mungu kwa sababu sio mimi niliyemuita. Na ninamsihi Mungu anilinde kinywa changu nisifungue kumsema mtumishi yoyote vibaya, labda tu ni mshauri. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mboni ya jicho la Mungu. Mtumishi wa Mungu, Mungu anamheshimu. Yaani Mungu anamheshimu sana mtumishi wake. Sana. Sasa utumishi sio tu wote tushike maiki. Sizungumzii tu huyu ambaye anashika maiki hapa anahubiri. Ndio nikasema mtumishi wa Mungu. Hata wewe Mungu anakuheshimu sana, hata kama unaimba, unasafisha vyoo, unapanga viti, unatumika kwa fedha zako, Mungu anakuheshimu sana. Mimi pia nakuheshimu sana mtumishi wa Mungu, sababu ninajua wewe ni sehemu ya maono kuyapeleka mbele. Sasa wengi hawajui, wanajikuta wanaendaenda, anatamani sasa anyenyekewe sasa, yaani bila mimi akiwezi kwenda, bila mimi haiwezi kwenda. Hiyo ni mbaya. Mungu ana watu wengi, wengine wanapanda, wengine wanashuka.